Siku. Mtu anatuhumiwa kesi ya kubaka, mnafanya uchunguzi mpaka alikuwa amevaa nguo ya ndani ya rangi gani huyo mtuhumiwa. Sasa vyote tunavyo kwenye kikapu. Ni kama sisi siku hiyo tulikuwa na masanduku matatu ya ushahidi ambayo mpaka leo tunayo, sio kafikiri tumeyapoteza na tumeyagawa sehemu nyingi sana. Sasa unapofika mahakamani, mtuhumiwa anasema kwa kweli hakimu ndio mimi nimetenda, anakiri kosa. Huwezi kuendelea kusema mheshimiwa hakimu, pamoja na kwamba amekiri kosa, mimi naomba niendelee kutoa ushahidi, alikuwa amevaa nguo ya ndani ya rangi. Huwezi kusema hivi, amekiri kosa, kesi inaishia hapo. Sasa sisi tungeendelea kutoa ushahidi dhidi ya waziri mkuu baada ya waziri mkuu mwenyewe siku hiyo, mnakumbuka tarehe 7 mwezi wa pili 2008, wote tumekaa bungeni tukisubiri, anasema hapana, limesingiziwa, ili sisi tusimame sasa kuomba fursa kujenga hoja, bunge lituamini sisi kwamba alikuwa na makosa na ushahidi tulikuwa nao na tumpigie kura kutokuwa na imani. Akasema nimeandika barua leo asubuhi, nimemwandikia Mheshimiwa Rais niachie ngazi. Sasa huwezi kusema Mheshimiwa Sipa hata kama ameachia ngazi mimi na ushahidi zaidi unaona. Sasa wewe unafanya
Lakini katika maneno yake ya kujiuzuru, huenda ndicho ambacho kimesababisha kuzua mjadala mkubwa sana. Ni hivi karibuni tu kumekuwepo na kurushiana mpira kwa nani haswa muhusika, upande wa pili wa upinzani wakisema kwamba huenda yalikuwa makubwa zaidi kuliko yalipoishia kwa waziri mkuu. Huenda hata yale ambayo mlisema kwamba mmeyafunika, huenda alikuwa anamgusa kiongozi mkuu wa nchi. Kuna upi ukweli wa nani haswa muhusika? Tukirejea nyuma tarehe 10 ya Februari mwaka 2006, kama ulivyotangulia kusema, baada ya baraza la mawaziri kuketi na kufanya maamuzi na kutoa mapendekezo ya namna gani wa wizara husika inaweza kushughulikia swala hilo, na siku hiyo hiyo wizara hiyo hiyo kufanya maamuzi tofauti, ni nani alikuwa anaisukuma wizara hiyo? Na labda katika uchunguzi wenu tu, kwa kuweka kumbukumbu sahihi, kuna anayehusika aidha kwa barua ama kwa ushawishi wake kupindua maamuzi au mapendekezo yaliyofanywa na baraza la mawaziri, ambacho ni kikao kikubwa cha maamuzi kwa mujibu wa uendeshaji wa serikali?
sisi kama kamati teule tulibaini kwamba ulikuwa ni msukumo wa waziri mkuu mwenyewe. Unajua, naomba niwaeleze Watanzania, hasa vijana wasoma sheria hivi karibuni, wanasema unajua waziri mkuu hana mamlaka makubwa, rais ndio mwenye mamlaka ya mwisho. Mwanasheria anayesoma hivyo amesoma pengine night school, hajasoma vizuri sheria. Ni sawa na mawaziri wengine usikia, bana ni rais bana, mimi na madaraka gani? Hapana, hapana, mimi as minister na madaraka 100% yale ambayo yako katika ofisi yangu kama waziri na maamuzi ya mwisho. Na naomba ni waeleze wa Tanzania, Rais Kikwete ni rais mmoja na staili ya utawala nzuri sana. Akikuapisha anakuachia, hakuingilii, madaraka yako ni makubwa sana. Ndio maana mimi sijawahi hata siku moja nikiwa kote nilikopita, waziri wa uchukuzi na kuja nikasema unajua siwezi kwenda zaidi kwa sababu una mamlaka ya rais. Hapana, mimi ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Mimi ni final katika wizara yangu. Waziri mkuu ana mamlaka ya kikatiba makubwa kabisa. Pamoja na kwamba rais analeta jina la waziri mkuu bungeni liridhiwe na wabunge, lakini kwa kufanya hivyo anatengeneza mtu au nafasi katika uongozi wa nchi ambayo anagawana nayo madaraka. Sisi tuna mfumo wa kibunge, parliamentary system, na nguvu ya parliamentary system inatokana na uwajibikaji ndani ya bunge. Katiba yetu yenyewe inasema mawaziri chini ya waziri mkuu wanawajibika moja kwa moja kwa bunge. Hawasemi chini ya rais. Waziri mkuu ni mtu mkubwa. Ndio maana ukisoma ibara ya 52, yeye ndio kiongozi wa shughuli za serikali bungeni. Waziri mkuu Leo akitetereka kidogo akijiuzuru, baraza zima la mawaziri linavunjwa. Ni mtu mwenye madaraka makubwa. Kwa hiyo waziri mkuu tukaja sisi kubaini ndiye alikuwa anaendesha mpango wote wa kuipa kampuni feki kama Richmond mradi mkubwa kama hakuwa msabaha. Ndio maana ilibidi tulilazimika sisi kama kamati hata kuandika ile ambayo Msabaha ituambia kwa siri. Akasema bwana, mimi tu ni kafara, ni mbuzi wa kafara, nitafanyaje? Kwa hiyo nitaka kueleza tu kwamba Watanzania wengi wanafikiria itakuwa Rais Kikwete alihusika. Hapana. Si tulichunguza, tuliomba watuletee kumbukumbu za baraza la mawaziri. Tatu tuliwaambia za mwaka mzima. Wengi wakasema rais hawezi kukubali, hizi ni siri. Lakini Rais Kikwete alikuwa safari hiyo alikuwa mkoa wa Pwani. Akampigia simu katibu wake mkuu, chief secretary, wapelekee mafaili kamati ya bunge, hakuna cha kuficha. Tumefungua faili. Mkutano wa tarehe 10 Februari ulielekeza Wizara ya Nishati na Madini, nendeni mkaongee na CDC Globeleq wapunguze muda wa kukodisha hiyo mitambo, na vile vile watupunguzie hela kidogo. Si tuko pamoja, wao ni sehemu ya Songa Songa, si tuko nao hapa. Mara tu baada ya kikao, si tulijua kwamba kamati ya nishati na madini ambayo ilikuwa inafanya kwa karibu sana kwenye mradi na ofisi ya waziri mkuu, tuna nyaraka zinaonyesha zote zinasema kwa kumnukuu waziri mkuu, waziri mkuu kama ulivyoagiza. Tulibaini tu kwamba huo ulikuwa ni msukumo wa waziri mkuu. Hakuna waziri anaweza kakiuka maamuzi ya baraza la mawaziri. Hakuna katibu mkuu ataweza kufanya hivyo. Waziri mkuu anaweza, yeye ni mmoja wa viongozi waandamizi wa nchi. Kwa hiyo wanasema hili swala la kumtaja Rais Kikwete basi ni kumuonea tu rais ambaye ni mwanademokrasia mkubwa sana. Nashangaa sisi katika kupekua yote hatukukuta waraka hata moja wa rais akielekeza yafanyike haya, ila waziri mkuu anatajwa kwenye nyaraka zote, fanya hivi fanya vile. Mimi nikutolea mfano mwingine. Baraza la mawaziri lilisema mkataba na Richmond au kampuni yoyote itakayopewa usizidi kipindi cha ukame, miezi 6 mpaka mwaka mmoja, ingekuwa reasonable. Lakini kwa maelekezo ya waziri mkuu ukasogezwa mkataba kwa miaka 2. Angalia gharama, ndio ufisadi unapokuja hapo. Mkataba ambao waziri mkuu anaelekeza waelekeze TANESCO wasaini huo mkataba, ni waziri mkuu, ushahidi upo. Sasa tumshike nani? Kwa sababu jamani ana pesa tuone, ametoatoa lawalawa hapa, basi kila mtu anaimba nyimbo tu za maana inaitwa mahaba. Ndio nyimbo za mahaba hizo. Lakini waziri mkuu ameelekeza saini huo mkataba. Mkataba unasema tutatumia umeme wa Richmond na baadaye Dowans tutalipia, lakini vile vile tutalipa kitu kinaitwa capacity charges. Capacity charges tulizokuwa tunalipa, ambazo tunalipa mpaka leo, naogopa kusema hivyo, ni dola 121,811 kwa siku kwa miaka 2. Huu ni uwaji. Kwa kipindi hicho ilikuwa shilingi milioni 152 kwa siku. Waziri mkuu bila aibu kwa miaka 2 unaua nchi yako. Leo ni shilingi 243 kwa siku. Ndio maana watu ni matajiri kukufuru. Watanzania wajui hilo. Na mimi naweza kukuambia mkataba huo kuhaulisha kwenda Dowans, tukawa sasa tumehalalisha mkataba uendelee. Na mimi nakuhakikishia mpaka leo madhila na matatizo ambayo TANESCO inayapata mpaka leo ya ukata yanatokana na mkataba huo ambayo kiongozi hata kuingia Ikulu aliupigia debe na kubeba na kufikisha hapo ilipofika.